Edwin Sifuna, the NEC resolved to remove him from office with immediate effect in accordance with the party constitution.
Mtazamaji hujambo na karibu popote ulipo na kukaribisha hapa ndio nyumbani. Na the breaking news reaching on our news desk ni kwamba chama cha ODM kimeweza kuwa na mkutano siku ya leo pale Mombasa, na tumepokea ujumbe ambao umetokana na ile mkutano ambao walikuwa nayo, na ni kwamba kuna baadhi ya viongozi ambao ni wa mlengo wa ODM ambao hivi karibu walikuwa na mkutano kule Busia, ikiwemo ni James Orengo, Edwin Sifuna, Caleb Amisi, Senator wa Kisii na Babu Owino na wengineo ambao wanahusiana na chama kile cha ODM. Mtazamaji, ni kwamba viongozi hawa walifikishwa kwenye disciplinary kwa sababu mtazamaji,
Constituted organs. Having deliberated on matters relating to the conduct of the Secretary General, Senator Edwin Sifuna, the NEC resolved to remove him from office with immediate effect in accordance with the party constitution and applicable laws. Effectively, the Deputy Secretary General, Honorable me, yours truly, Catherine Omanyo, will act in this position until a substantive holder of the position is elected. The NEC reaffirmed ODM's commitment to democratic governance, constitutionalism, social justice, and the pursuit for a broad-based, inclusive, and reform-oriented government that reflects the will and aspirations of the Kenyan people. Issued at Mombasa this 11th day of February 2026.
Thank you. Ukikumbuka vizuri ni kwamba chama cha ODM kina baadhi ya viongozi ambao wanatumikia serikali. Kuna wale ambao walipatiwa kazi na Rais William Ruto, na kutokana na makubaliano ambao walikuwa nao ama mkataba ambao walitia sahihi ambao unatarajiwa kukamilika mwezi wa tatu mwaka huu, ambapo chama hiki cha ODM kilikuwa na makubaliano na serikali ya Rais William Ruto kwamba watafanya kazi pamoja. Na mtazamaji, kutokana na hilo kukakuwepo na baadhi ya viongozi ambao waliweza kupewa kazi ikiwemo ni Oparanya, wakapewa kazi katika serikali ya Rais William Ruto. Pamoja hilo, mtazamaji, ilikuwa ni makubaliano kwamba watafanya kazi kwa muda wa miaka 4 ili kwamba chama cha ODM kiweze kupata muda wa kujiandaa kwa kura zijazo za mwaka 2027. Lakini bahati mbaya, mtazamaji, kiongozi wa chama cha ODM ambaye ni Baba Raila Amolo Odinga akaaga dunia, na tunamwombea popote alipo, alale salama. Lakini tangu baba kupumzika, kumekuwa na challenge kubwa sana katika chama hiki. Mtazamaji, ni kwamba chama kimekuwa kikiyumbayumba kwa sababu yule ambaye ni kiongozi mkuu wa chama hiki ambaye ni ndugu ya Raila Amolo Odinga, Oburu Odinga, hajakuwa na msimamo thabiti na kupeana mazungumzo kwa walio chini yake kwenda kuhusiana na makubaliano ya chama. Kwa mikutano ambayo ameweza kuhudhuria, mtazamaji, ni kwamba Oburu Odinga wakati mwingine hutaja kwamba chama kiko serikalini, chama kitamuunga mkono Rais William Ruto kwa uchaguzi ujao, chama kitakuwepo katika uchaguzi wa mwaka ujao. Chama hakitaki kiti cha naibu wa rais Kindiki. Hivyo basi ni kwamba hajakuwa na msimamo na kutangaza kwamba chama chetu cha ODM ikiwa kitakuwa katika kuunga mkono uchaguzi wa Rais William Ruto, hivyo basi chama cha ODM tupewe nafasi fulani.
Hatujasikia hilo. Wale ambao ni viongozi katika the senior most parts katika chama cha ODM akiwemo Edwin Sifuna wana maoni tofauti na wengine ama wanachama wengine. Wanaamini kwamba kulingana na mkataba na makubaliano ambao walikuwa nao, na kumbuka kwamba Sifuna ndiye aliyeandika makubaliano haya, ni kwamba mtazamaji, chama cha ODM hakifai kumuunga mkono Rais William Ruto kwa uchaguzi ujao, bali kinafaa kupeana kiongozi ambaye atakuwa ni presidential candidate, kwamba chama hiki kiwe na presidential candidate kwa uchaguzi ujao. Sasa kosa la Sifuna na wengine kina Orengo ni kwamba walifanya mkutano ambao ulikuwa na sera tofauti na zile za wanachama wengine. Na mtazamaji, hili limechukulia Edwin Sifuna kuondolewa, Caleb Amisi kuondolewa katika chama cha ODM, na sasa ODM imeweza kutangaza Secretary General mwingine ambaye atakuwa anawakilisha chama cha ODM ambaye ni kiongozi wa kike. Mtazamaji, lile ambalo tutalifahamu ni kwamba ni nini haswa kitamfanyikia Orengo, ni nini haswa kitamfanyikia Babu Owino. Hayo ndiyo mtazamaji hatujayafahamu, lakini Caleb Amisi kwa sasa they are banned out of the ODM party. Na mtazamaji, kumbuka kwamba baada ya wao kufanya mkutano pale Busia, chama cha ODM ambacho kinaongozwa na Bwana Oburu Odinga kilialikwa Ikuluni kesho yake asubuhi, ambapo Rais William Ruto alifanya mkutano wa dharura kukutana na viongozi ili wakajibu kuhusiana na tukio la wanachama wa ODM ambayo inafanya serikali na imempa Rais William Ruto mkono katika uchaguzi ujao. Wakaitwa, wakaulizwa maswali. Tuliketi chini tukakubaliana kwamba tutafanya kazi pamoja na mtanisaidia katika uchaguzi ujao. Ni kwa nini baadhi ya viongozi ambao ni wa mlengo wenu wanafanya mkutano ambao unahudhuriwa na zaidi ya watu 10,000 na kuhubiri mambo tofauti, ikiwemo ni kwamba hamtaunga mkono uchaguzi wangu kwa mara ya pili. Baada ya mkutano huo kufanywa, mtazamaji, juzi chama cha ODM kikaitisha mkutano wa dharura, wakapatana pale Mombasa, wamefanya mkutano, wamekuja wazi na kutangaza kwamba Edwin Sifuna is no longer a secretary general for the ODM party. Hawa si wanachama wa ODM kwa sababu walifanya mkutano na kutangaza msimamo mbadala kuhusiana na makubaliano ya ODM party na serikali ya Rais William Ruto. Usiende mbali mtazamaji, tutakuwa tunakuletea habari zaidi. Usisahau kulike, kusubscribe na kushare kanda hii ili tujenge kituo.